Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Tuko aya ya 34 katika suratul Ra'd kwenye tafsiri yetu tunayoendelea nayo Al-Misbah Al-Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir ya Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kuelezea hali za makafiri almuanidin ambao hawataki kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kumtii wala kufanya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema lahum adhabun fil hayati dunya, watu hao wanayo adhabu katika maisha ya dunia. Na hapa hii ni kinaya, anamaanisha adhabu kwa kule kupigwa kwao ni Waislamu katika jihad. Qala lahum adhabun fil hayati dunya, watu hao wanayo adhabu katika maisha ya dunia. Wala adhabu al-akhirati ashaqqu, na hiyo adhabu ya akhira inayowasubiri huko ndiyo ambayo ina mashaka zaidi, ni ngumu zaidi kuliko hii adhabu ya duniani. Wama lahum min Allahi min waq, na hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku akija akikutana nao hawatapata mlinzi wa kuwalinda na kuwanusuru. Aya hii baada ya kuelezea habari za makafiri na mahali watakapofikia, Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha tena kama kawaida yake. Mara nyingi akitaja makafiri na adhabu zao huwa anataja waumini na adhabu zao. Basi akabadilisha akasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ama mfano wa pepo ambayo waliahidiwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tajri min tahtiha al-anhar, inapita kwa chini yake, inapita nini? Mito, mito ambayo ukuluha daimun wa dhilluha, ay daimun, mito ambayo au pepo ambazo matunda yake ni ya milele, ni ya daima, ya katiki, hayaishi. Wa dhilluha, na kivuli chake pia kilichoko kwenye hizo pepo pia nacho ni cha milele. Tilka uqba alladhina taqaw, basi huo ndio mwisho wa wale waliojilinda wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya ibada, wakaacha maasi. Huo ndio mwisho wao. Mwisho wao ni mzuri, ni kuingia katika pepo mabustani allati wu'ida almuttaqun, ambayo wameahidiwa hao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uqba alkafirina annaru, Allah asema tilka uqba alladhina taqaw, hii pepo hii na mito nini matunda vivuli vizuri vizuri, huo ni mwisho wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala waliojilinda. Wa uqba alkafirina annaru, ama mwisho wa makafiri na washirikina na wanafiki na mfano wa watu kama hao, mwisho wao ni motoni tu, hakuna zaidi ya hilo. Fal'allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala asema katika kubainisha hizi aya mbili ya 34 na 35, asema bayanu iqabi al-kuffari wa jazai al-abrari. Hizi aya zinabainisha adhabu ya makafiri, kadhalika zinabainisha malipo ya wale watu wema. Kisha akasema dhakara ta'ala, ametaja Allah mtukufu iqaba al-kuffari, adhabu za makafiri, wa thawaba al-abrari, na thawabu za watu wema. Faqala ba'da ikhbarihi an hali al-mushrikin, akasema baada ya kutoa habari ya hali za washirikina, wama hum alayhi min al-kufri washirki, na yale ambayo wako nayo wao makafiri kiwemo ukafiri na ushirikina. Akasema lahum adhabun fil hayati dunya, watu hao wanayo wao adhabu katika maisha ya duniani. Ai biaidi almu'minina qatlan wa asra, maana yake ni kwamba adhabu hizo watazipata kupitia mikono ya waumini, qatlan wa asra, kwa kuuliwa katika jihadi na kutekwa vile vile. Wala adhabu al-akhirati, ama adhabu ya akhira, ay almuddakharu ma hadha alkhizi, waliolibikiziwa inayowasubiri huko, pamoja na huu udhalilifu wote fi dunia, katika dunia kuna adhabu nyingine waliowekewa inawasubiri, nayo ni ashaku, ina mashaka zaidi, ni ngumu hiyo, ai min hadha bikathir, kuliko hii ya duniani mara nyingi sana. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, Kama vile Mtume alayhi salatu wassalam aliposema lilmutala'inaini, kwa watu ambao ni wenye kulaaniana. Wenye kulaaniana ni watu gani? Yani mfano mwanamume amemsingizia mkewe kwamba amezini, lakini akawa labda hana uhakika vile, ikabidi walaaniane. Basi ule mulaana utapita, na kama ni mimba anayo au ni mtoto, huyo mtoto anasibishwi na huyo babake, na baada ya kulaaniana ndoa imevunjika milele, hakuna kuendelea tena na hiyo ndoa. Basi habari hizo ndizo Allah anazungumza hapo. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa baada ya watu kulaaniana au wakati anawalingania mtu akili kama kafanya kweli, basi anasema inna adhaba dunya ahwan, yani bwana wewe kubali kama umezini upigwe mawe ufe, kwa sababu adhabu ya hapa duniani ni nyepesi sana kuliko kubakia na hili kosa lako, lakini ujue adhabu ya akhira ni ngumu. Qala inna adhaba ad-dunya ahwan min adhabi al-akhirati, elewa adhabu ya duniani ni nyepesi sana, ni laini, ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Wa huwa kama qala salawatullahi wa salamuhu alayhi, na habari ndio ziko hivyo kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Fa inna adhaba ad-dunya lahu inqida'un, kwa sababu adhabu ya duniani kwa kadri utakapoadhibiwa ni viumbe ina mwisho. Nafika mahala wanasema mwacheni, na kama watu hawatokuacha wakishakuua wanakuacha. Kwa hivyo mahama kana adhabu ya dunia ina mwisho wake. Wadhaka, ama adhabu ya kule ya akhira daimun abadan, ni ya daima milele, fi nari, ndani ya moto. Hiya binisbati ila hadhihi, na moto wenyewe kwa ukilinganisha na huu moto wa duniani 70 dhaifa, umezidishwa makali mara 70. Wa wathaqun, lakini pia hapa duniani unaweza kuadhibiwa tu hujafungwa, lakini kule unafungwa kweli kweli, ni viumbe vinavyojua kufunga. Wa wathaqun la yutasawwaru kathafatuhu, unafungwa kufungwa ambako hakufikiriwi kwamba unaweza ukafungua, au huwezi kufikiria kwamba labda kuna siku utakuja ufunguliwe. Washiddatuhu, na shida matatizo yaliyoko kule ni makubwa, kama qala taala, kama Allah aliposema fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, siku hiyo ya kiyama hakuna ambaye ataadhibu adhabu kali zaidi mmoja yoyote yule kama adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna atakayefunga kufunga kukubwa madhubuti kweli kweli kama kufunga kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mmoja yoyote ambaye anaweza kufunga kama hivyo anavyofunga Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala wa atadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira, tumewaandalia wale waliokadhibisha kiyama wakaacha kufanya ibada wakajishughulisha na mambo mengine, tumewaandalia moto, moto ambao idha ra'atuhum min makanin ba'idi, wakiuona au ukiwaona huo moto, moto ndo unakuona wewe, sawa, min makani ba'idin, kwa sehemu ya mbali, sami'u laha taghayyudan wa zafira, basi watausikia huo moto hasira zake na ngurumo yake. Yani moto uko huko sigaya, lakini ule zile ngurumo inavyonguruma kwa ukali hapa ulipo unausikia, labda pia ni karibu hapa. Kwani wewe unaonaje mvua kama yaja ile ya nguvu kweli kweli? Si waisikia kutoka mbali sana. Ndio hivyo basi moto siku ya kiyama, basi ukikuona tu kwamba ndio wale wanaletwa, tayari ukali ushaanza, ina moto unaunguruma, hasira umepandisha. Wallahu almusta'an. Qala sami'u laha taghayyudan wa zafira, watausikia hasira zake na ngurumo yake. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, na wakirushwa humo ndani sasa sehemu finyu, sehemu ambayo nini ni finyu, mukarranin, wakiwa wamefungwa. Uingizwe peponi hivi warusha mikono waanze kujipangusa pangusa. Moto wenyewe ni mkali, umezidia huu wa duniani mara 70, alafu umefungwa. Allah asema mukarranina ay muwaththaqin, wamefungwa. Basi huko da'u hunalika thubura, wataomba kufa mle motoni, wataomba afanye nini? Wafe. Basi Allah atawaambia la tad'u al-yawma thuburan wahida, msiombe kufa kumoja tu, wad'u thuburan kathira, ombeni kufa kwingi. Yani unakufa alafu unakufa tena unakufa tena, adhabu nayo tu. Hata ukafa mara ngapi. Qul, sema Muhammad, waambie hao mati wako, adhalika khairun, je, hili la kuadhibiwa ndiyo bora, am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun, au hiyo pepo ya milele ambayo wameahidiwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kanat lahum jazaan wa masira, ambayo hao wacha Mungu hao, hayo ndio yatakuwa malipo yao na marejeo yao. Kipi bora? Sasa kama unajua bora ni kuingia peponi, acha ushirikina, fanya ibada. Kauli iko wazi, haijajifunga funga. Walihadha qarana hadha biqawli, kwa ajili hiyo akaegemeza Allah subhanahu wa ta'ala na kauli yake aliposema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ai sifatuha, yani sifa yake, wanatuha na naati yake, na naati ni sifa vile vile, tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito, ai sarihatun fi arjaiha, mito hiyo inatiririka katika pembezoni mwake, wa jawanibiha, katika pande zake zote, wa haithu shaa ahluha, na kwa mahala ambapo wenyewe watapenda watu wa sehemu hiyo ya peponi mito ipite, basi inapita. Yufajirunaha tafjira, anaimimina hiyo mito kuimimina vizuri tu, ay yasrifunaha kaifa sha'u, wanaigeuza geuza kwa namna wanavyotaka, wa aina sha'u, na mahala popote wanapotaka. Ka kaulihi ta'ala, ni kama kauli ya Allah mtukufu aliposema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake mna maji yasiyovunda, maji yasiyovunda. Kuvunda majua Aiwa, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na mito ya maziwa pia itakuwepo, maziwa yasiyobadilika ladha yake. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na kutakuwa na mito ya pombe iliyo na ladha kwa wale wenye kunywa, watakunywa siku hiyo. Wa anharu min, jamani, pombe ni haramu hapa duniani tu, lakini akhira pombe ni halali. Wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali iliyo safi kabisa. Walahum fiha min kulli thamarat, na watapata kila aina ya matunda wanayotaka wenyewe huko. Wa maghfira, na pia watapata msamaha kutoka kwa nani? Kwa Mola wao. Wa qawluhu ta'ala, na kauli ya Allah mtukufu aliposema ukuluha daimun, matunda yake vyakula vyake ni vya milele, wa dhilluha, na vivuli vyake pia havikatiki, ni vya milele. Ai fiha alfawakihu, maana yake ni kwamba huko peponi kutakuwa na matunda, wal mataimu, na kutakuwa na vyakula, wal masharibu, na vinywaji, la inqitaa laha, ambayo hayakatiki wala havikatiki, wala fana, wala havimaliziki. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili, min hadithi ibn Abbas, hadithi za Abdullah ibn Abbas fi salati al-kusufi, akielezea salatu al-kusufi, wa fihi qalu, ndani yake anasema walisema masahaba kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, raainaka tanawalta shay'an fi maqamika hadha, tumekuona kana kwamba umekamata kitu katika mahali paka hapa. Yani Mtume alayhi salatu wasalam alionekana arusha mkono, alikuwa anaswalisha watu, arusha mkono kama achukua kitu, alafu akarudi nyuma akawacha. Sasa wanamwambia tumekuona kana kwamba washika kitu. Thumma raainaka ta'akta, tukakuona ukaacha ukarudi nyuma. Faqala, akasema inni raaitu aljannata, hakika mimi nimeona pepo, au uritu aljanna, nimeonyeshwa pepo. Fatanawaltu minha unquda, nikachukua kikundi cha matunda kidogo, kana kwamba nataka nikile. Walau akhadtuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya, na laiti ningekishika nikakila, basi nyinyi mngekula matunda ya peponi hii dunia kuliko bakia kote, yangeteremshwa matunda ya peponi mkayala. Lakini nikaona niwache tu kwa ajili ya peponi, nikaacha, kabidi nirudi nyuma. وعن جابر بن عبد الله قال، kutoka جابر بن عبد الله كسema قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، kasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam zimwendee, yaakulu ahlu jannati fiha wa yashrabuna, watu wa peponi huwa wanakula huko na wanakunywa, wala yatamakhatuna, na wala hawafikii labda vile vitu kuja kushiba sana mpaka vikawa wanateuka na kupitiliza na puani huko. Wala yataghawatuna, wala hawaendi chooni, choo kikubwa, wala yabuluna, wala hawakojoi. Taamuhum hushaun karih almiski, vyakula vyao ni kama vile upepo tu, kama vile harufu ya miski. Wayulhamuna tasbih, na Allah atawapa ilhamu wafanye tasbihi, wataqdisa, wamtukuze Allah, kama yulhamuna nafas, kama vile wanapewa ilhamu ya kupumua. Rawahu Muslim. وروى الإمام أحمد vile vile kapokea Imam Ahmad والنسائي، الإمام النسائي عن ثمامة بن عقبة، kutoka kwa Thumama bin Uqba قال سمعت زيد بن أرقم، nimsikia Zaid bin Arqam قال akasema jaa rajul min ahli alkitabi, kuna mtu alikuja katika watu waliopewa vitabu, faqala akasema ya Abul Qasim, ewe Abul Qasim, yani ewe mtume, tazumu anna ahla aljannati yaakuluna wa yashrabun, unadai wewe kwamba eti watu wa peponi wanakula na kunywa. Qala na'am, mtume akasema ndiyo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, inna rajula minhum la yu'ta quwwata mi'ati rajulin, hakika mtu mmoja katika watu wa peponi atapewa nguvu za watu 100 fil akli, katika kula, washurbi na kunywa, waljimaa na kufanya tendo la ndoa, washahwa na matamanio.
Qala, akasema innal ladhi yakulu wa yashrabu takunu lahu alhaja, lakini Muhammad tueleze bwana, anayekula na kunywa huwa anakuwa baadaye anasikia choo, walaisa fil jannati adha, na peponi hakuhitaji udhia kama huo. Qala, mtume akasema takunu hajatu ahadihim rashhan, sema kujisaidia kwa watu wa peponi si kujisaidia kinyesi kikubwa wala mkojo, bali atatokwa ni kitu kama jasho tu kwenye mwili wake, yafidhu min juludihim, natoka kwenye ngozi yake, karihi miski, anukia vizuri kama harufu ya nini, ya miski. Fayadhmuru batnuhu, basi jasho kama lile likitoka tumbo lake linafanya nini? Linapungua. Rawahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i. Waqad qala Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa fakihatin kathira, huko peponi kutakuwa kuna matunda mengi, kuonyesha watu watakula, sio la maqtu'atin wala mamnu'a, hayakatiki kwamba jamani, mtu umeisha matunda bana, tusubirie msimu sasa, msimu wa mapapai. Hayakatiki bwana, wala mamnu'a, wala mtu hakatazwi kwamba tosha bana, yanatosha. Wewe wala tosha yako. Wakala, na akasema tena wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. Angalia, asema wadaniyatan alaihim dhilaluha, miti ya huko vivuli vyake viko karibu kabisa na wale wenyewe wahusika. Wadhullilat qutufuha, na yale mashada yake yale na maji ua ya ile miti yameweka vivuli tadhlila, yani vivuli vimegubika vizuri, yani raha kwenda mbele. Umeelewana? Wakadhalika dhilluha la yazulu, na ndio hivyo vivuli vya peponi haviondoki, wala yaqlis, wala hakisogei. Huu mti bwana kivuli chake kilikuwa hapa, sasa hivi jua limenyanyuka kimesogea mbele. Hakuna hayo peponi bwana. Umeelewana? Wala yaqlisu, wala havisogei mbele vikawa vimeondoka, kama qala taala, kama Allah alivyosema, walladhina amanu wa amilus salihat, na wale walioamini na wakatenda matendo mema, sanudkhiluhum jannati, tutawaingiza peponi hao, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakuwa katika pepo hizo milele. Lahum fiha azwajun mutahhara, humo watakuwa na wake waliotoharishwa kabisa. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingizia wao vivuli vizuri kweli kweli huko peponi. Wa kathira ma yaqrinu Allah ta'ala baina sifati aljannati wa sifati an-nar, na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaegemeza sifa ya pepo na moto, liyuraghiba fil janna, ili aweze kuwahamasisha watu kufanya matendo ya peponi, wa yuhadhira minan nar, na watahadharishe watu kutokana na mambo yanayopeleka kwenye moto. Walihadha lamma dhukira sifata aljanna, kwa ajili hiyo hapa alipotaja sifa ya pepo, bima dhakara, kwa hayo aliyoyataja, qala ba'dahu, kisha akasema tilka uqba alladhina taqaw, basi huo ndio mwisho wa wale wenye kumcha Allah, wa uqba alkafirina annar, ama mwisho wa makafiri ni motoni. Kama qala ta'ala, kama vile Allah aliposema, la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi hao ndio waliofaulu. Wanaktafi bihadha qadr, na tutoshekeni na hapo tulipopata. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Allah mtukufu an yudkhilana aljanna, atuingize peponi, wa yubaidana minan nar, na atuweke mbali na moto. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.